Kuna clip moja imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni na imani pia unafuatilia Cook with Wema Sepetu na kile kisauti cha Wema. Kuna clip moja ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikikuhusisha wewe na Wema Sepetu na marehemu Steven Kanumba. Ikani kwenye haraka haraka nika connect dot kwamba Wema Sepetu huenda labda ni mtu wako wa karibu sana na huwa mnashauriana vitu vingi sana. Ukaribu wako na Wema hasa ulianza lini?
Muda mrefu.
Lakini kwenye listi hujamtaja Wema, kwa nini?
Wema ni mdogo wangu, sio rafiki yangu.
Na mara nyingi mshauri wake mkuu ni wewe, si ndio?
Da. Unajua maana mshauri mkuu? Ni mdogo wangu, lakini sio mshauri wake.
Sawa. Na huo udogo udogo ulianza kipindi gani?
Miaka kadhaa iliyopita huko nyuma.
Kipindi kimeonyeshwa hivi karibuni cha Wema na mama yake marehemu Steven Kanumba. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilizungumzwa pale juu yako wewe na marehemu pia, lakini pia Elizabeth Michael Lulu pia alihusishwa kwenye mazungumzo kwenye ile interview, na moja kati ya kitu ambacho pia nilikisikia ni kuhusiana na wewe ambavyo umekuwa ukimshauri baadhi ya mambo Wema Sepetu. Sasa unavyoniambia kwamba ni ipi hiyo, nashindwa kuelewa kidogo Mayasa.
Kwa sababu sijui, unajua kama ulivyosema mimi sio sana mtu kwenye mitandao. Uwaga kidogo inanipita pita.
Sawa. Na moja kati ya kitu ambacho kama hujakisikia, samahani, naomba nizungumze Wema ambayo alizungumza. Alikuwa anazungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo yeye amekuwa akifanya abortion na kwamba alikuwa anatoa mimba na vitu ambavyo alikuwa anaulizwa na mama yake marehemu Steven Kanumba. Akadai kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulikuwa ni mshauri mkuu sana kwenye swala la kutoa mimba. Nikasema bana, Mayasa labda wanamsingizia. Kweli ni Masawi ambaye mimi namjua mimi, lakini kwa kauli ya Wema Sepetu ambayo amezungumza na unasema kwamba wewe ni mdogo wake, naanza kuamini amini kidogo. Tuliweke clear hili. Kitu gani kilisababisha mpaka kwa mshauri Wema kiasi kile na mpaka ikafikia hatua anatoa mimba na ametoa mimba mara mbili amedai? Na kwa nini ulikuwa unamshauri kitu kama hiki?
Kwanza sijui chochote. Sijui chochote. Hayo mengine ndo nayasikia kwako, la kwanza. La pili, huwa sipendi sana kuongelea habari za mtu kwa sababu mimi sipendi kuongelewa. Kwa hiyo na mipaka ya maisha. Na ndo maana siko hivyo ambavyo natakiwa kuwa. Kwa hiyo napenda kuheshimu misimamo yangu na mipaka yangu ya maisha.
Sawa. Clip uliona hujaiona?
Sijaona.
Ni kweli nathibitisha hilo kama mimi mwandishi ambaye nimeona. Unaichukuliaje hii Wema kusema kwamba wewe ulikuwa unamshauri atoe mimba na nini? Hii wewe unaichukuliaje? Kwa sababu ni vitu ambavyo ni sensitive sana unajua.
Unajua ni ngumu kuongelea jambo ambalo hulielewi. Alafu mimi ni mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo kumuongelea mtu ambaye tayari ameenda mbele ya haki ni dhambi. Kama na muda wa kumuongelea ni bora nikakaa chini nikamwekea ubani, Mwenyezi Mungu amuepushe na adhabu ya kabri. Sasa siwezi kuongea chochote. Siwezi kuongea chochote na sijui cha kuongea, na ndo maana nasema siwezi kuongea. Narudia tena, huwa na mipaka ya maisha yangu. Kwa hiyo nitabaki hapo hapo kwenye mipaka yangu.
Sawa. Baada ya kile kipindi kwenda viral, hamna mtu yote alikupigia simu?
Da. Yaani naweza kwamba mimi ni mtu tofauti sana. Yaani sijui ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hata watu wastahiliwa kunipigia simu kuniambia kuna nini na nini, sidhani kama anaweza akawepo.
Kataa mdogo wako Wema uje.
Wema ni mdogo wangu, atabaki kuwa mdogo wangu, lakini kuna vitu ambavyo sivijui, siwezi kuviongea kwa sababu sivijui na itakuwa ngumu kuvijua mimi.
Anapopata tatizo Wema, labda wakati mwingine ya kimaisha, wakati mwingine labda ya kifamilia, huwa anakufuata labda umpe ushauri?
Hapana.
Hajakufuata hata mara moja?
Hajawahi kunifuata. Ndio.
Kweli eh?
Yaani tena nakukazia macho, ndio.
Sawa, ukaribu wako na mama marehemu Steven Kanumba ni bado upo, si ndio?
Yeah, yule ni mama yetu. Atabaki kuwa mama kwa nafasi yake ya umama.
Na baadhi ya vitu ambavyo huwa mnazungumza, si ndio?
Yeah, panapohitajika kuzungumza tunazungumza.
Moja kati ya vitu ambavyo pia vilizungumzwa kwenye ile interview ya Wema Sepetu na mama yake marehemu Steven Kanumba ni jinsi ambavyo Wema alimuuliza mama yake marehemu Steven Kanumba kwamba nani alimuondoa marehemu Steven Kanumba, na mama alienda direct kabisa moja kwa moja na akamtaja Elizabeth Michael Lulu. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kunaonekana baadhi ya maneno kwamba Elizabeth Michael Lulu amekasirika mpaka imefikia hatua kabisa amemunfollow Wema Sepetu. Kama dada mkuu, kama dada, una ushauri nini? Una ushauri wako ukoje kuhusiana na hili?
Kwa sababu nimekuwa mshauri. Unajua kila mtu na mapokezi ya jambo. Sasa kuna jambo jingine unaweza ukalipokea kwa hali yoyote ile nzuri iwe mbaya, na likakufikisha pale ambapo ukafika. Kikubwa tu tuwe na mipaka na maisha na tuheshimiane basi.
Sawa. Ushauri wako labda kwa Wema?
Da, tena nimshauri mimi Wema.
Unajua sio mbaya, unaweza kumshauri kwa namna yake. Mdogo wako yule, labda kuna sehemu wakati mwingine unamwona labda anateleza, unatamani pia umweke katika mstari sahihi, kwa sababu umesema wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unaelimisha hata pia kupitia movies zako, maisha halisi haya ambayo tunaishi siku zote, labda unaweza kumshauri kwa namna moja ama nyingine.
Sasa hapo itakuwa ngumu kidogo mimi kuweza kumshauri kwa sababu bado hajataka ushauri wangu. Alafu umeniambia ni kipindi kile anafanya, eh? Naamini ana taratibu zake za ufanyaji wa kipindi chake, kwa hiyo huwezi kumshauri mtu kulingana na kipindi ambacho anakifanya. Ye mwenyewe ndo anajua na management yake ndo ambaye anamsimamia, na naamini ni ana, yani wako wengi, na anapofanya kitu sio kama anafanya kitu yeye kama yeye, ni ana watu nyuma yake. Kwa hiyo wanakuwa wamekubaliana kufanya jambo, wanaamua kufanya.
Alisha kuita kwenye kipindi chake hicho?
Hapana.
Na mara mwisho umewasiliana na Wema lini?
Juzi kuna status aliweka picha nikamjibu, ila sitaki kuongelea ni kitu gani ambacho alikiweka nikamjibu.
Sio kizuri eh?
No, ni kizuri tu.
Maana kama ni kizuri basi tuko tayari hata sisi kukisikia, kwa sababu ni kizuri na wewe ni mwenyewe ni mwelimishaji.
Unajua simu ya mkononi ni moja ya kitu chako cha siri. Kwa hiyo huwezi kukiweka tu hadharani. Na ndio maana simu yako una uwezo wa kuitumia wewe kama wewe na mambo yako yakabaki kwako wewe kama wewe.
Lakini status sio siri ile. Maana unaangalia watu wengi wenye namba yako.
Yes, wanaangalia, lakini ambacho nitaenda kucomment pale, sidhani kama wewe unaweza ukaona. Yaani nitakijua mimi na wewe tu basi.
Sawa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana sana kwenye industry ya movie za kibongo. Na imani pia wakati mwingine huwa ukikaa hata nyumbani ama kuangalia movies ama kuangalia maisha ya mastaa kwenye mitandao ya kijamii, labda huwa sometimes huwa inakukera. Kitu gani ambacho huwa kinakukera hasa kwenye career yenu ambayo kwa asilimia kubwa huko ukiangalia, na tupate pia elimu kutoka kwako?
Kwanza kabisa sipendi wale watu ambao yaani wanafanya movie kwa kiwango cha chini kabisa, kwa sababu wanatuharibia soko. Yaani mtu kakaa tu huko sijui ana milioni zake 3 2, anakaa anakuambia anafanya movie. Wale ndio ambao wanaharibu soko la movie, kwa sababu naamini kabisa hawafanyi kile kitu ambacho mtazamaji anaweza akasema yes, hii ni kweli ni kazi, au anaweza kufanya kitu ambacho kikafikia husika. Yeah.
Sawa. Na by the way, na imani pia wakati mwingine hata wewe unaangalia movie zetu za kibongo. So far movie kibongo bongo tumefikia wapi, na je, tunasogea au still tuko pale pale na utopolo tu unaendelea na wasema ah bana, ingekuwa enzi zangu mimi bana, hapa hapana, inabidi tu kuna namna fulani ambayo itakiwa tu tuweke clear. Vipi, tunasogea au still tuko pale pale?
Kwanza toka nadhani mwaka jana, yes, soko la movie limeshabadilika. Sasa hivi tupo kwenye series sana, na bahati nzuri au bahati mbaya nasema kwamba tumerudi.
Na tumerudi vizuri tu kwa sababu kuna tamthilia nadhani zinaonyesha katika station na zina ushindani na ni tamthilia nzuri sana. Yes. Yaani zina changamoto.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo sana kwenye career yako na unasema da bana, inabidi tu move on, inabidi tusogee tu, hatuna namna kwa sababu changamoto ndio hizi, inabidi tusogee tu.
Kwanza kabisa vitu ambavyo vina changamoto kubwa katika movie industry ni pale ambapo labda unataka kushuti polisi, ni issue. Yaani sehemu yote ya jengo la serikali au vitu vya serikali kutumia ni issue kubwa sana. Kwa hiyo ni kama tunge at least tupate aueni kidogo, tuweze yani kufikisha malengo au kile ambacho tunakiigiza kiwiane kiasi basi, hata kama ndio tuna fake, lakini watupe nafasi kidogo.
Salamu mbili kwa Wema.
Em, niache.
Sema Wema kiboko yako.
Eti eh?
Eh.
Wewe unipati.
Asante sana kwa muda wako bana Mayasa.
Ah.
Playmaster imekuletea mchezo mpya wa namba Chukua Tano. Hii ni nafasi mpya ya kushinda pesa kubwa kwa njia rahisi.